Weza ligi ligi zinaongeza nizidi zidi. Tell me why.
Wakati Tanzania na Afrika kwa ujumla wakiwa wanaangalia au wanatazama kwamba soko la kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kinaenda wapi, lakini wakati pia dunia ikiwa inaangalia na inatamani kufahamu zaidi kiwanda cha muziki wa Bongo Flava huwa kinaendaje. Of course tunafahamu sasa hivi hapa kwetu nchini Tanzania, piga ugaragaza, bendera ya Bongo Flava inapeperushwa na mtu mmoja tu, Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale. Na siku ya leo kuna listi au orodha ilitoka bana kwa siku ya jana, na leo ninakusogezea hapa juu ya mambo makubwa ambayo yanamfanya mtu mzima Nasibu Abdul Diamond kuzidi kubaki kuwa kileleni. Yaani kwa sasa hivi Diamond ndio msanii namba moja barani Afrika kuwa na watazamaji wengi, lakini sio watazamaji tu, yeye ndo top msanii ambaye sasa hivi ana subscribers wengi zaidi bana. Naweza nikamzungumzia Nasibu Abdul. Ilimchukua takriban miaka 14 kuhakikisha kwamba anawaongoza wasanii wenzake. Yaani ilimchukua takriban miaka 14 kuhakikisha kwamba anawaongoza wasanii kadha wa kadha barani Afrika. Yaani ukizungumzia most subscribers Africa artist in YouTube kwenye Sub-Sahara Africa, tunamzungumzia Diamond. Ndani ya miaka 14 Diamond ameongoza wasanii kama vile namzungumzia Rayvanny ambaye yeye yupo na subscribers milioni 5, lakini namzungumzia Burna Boy ambaye ana subscribers milioni 5, lakini pia namzungumzia Harmonize ambaye yeye pia ana subscribers milioni 5, namzungumzia pia Fally Ipupa kutoka nchini Kongo pale DRC ambaye yeye ana subscribers milioni 4, namzungumzia Rema ambaye alipata umaarufu zaidi na ngoma yake ya Calm Down ambaye mpaka sasa hivi ana subscribers milioni 4. Namzungumzia pia Davido kutokea nchini Nigeria pale ana subscribers pia milioni 4. Tyla pia naye ana milioni 4 pamoja na Sk ambaye pia naye ana subscribers milioni 4. Namzungumzia pia Zuchu kutokea mbuga ya WCB pia na yeye ana subscribers milioni 3 ambaye yeye mpaka sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ana miaka kama 5 hivi. Lakini pia wakati tunaendelea, nimeenda mbali kidogo bana kukusogezea mpaka sasa hivi Nasibu Abdul tunamzungumzia Diamond pale YouTube, viewers ambao anakimbiza sasa hivi ana viewers zaidi ya bilioni 2 kwenye mtandao wake wa YouTube. Yaani sasa hivi tunapoenda mshikaji anaenda kutafuta B ya 3. Ndio eh? Lakini Harmonize ambaye sasa hivi ana ngoma, ana subscribers milioni 5 ambaye mpaka sasa hivi yeye ana video zaidi ya 982, anaenda video 1000, wakati huo Diamond akiwa na video 1000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Harmonize mpaka sasa hivi yeye ana viewers bilioni 1 kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini tukimzungumzia Rayvanny ambaye ameshika nafasi ya pili akiwa na subscribers milioni 5, ambaye yeye kwenye YouTube yake tangia ameanzisha tarehe 17, ilikuwa ni Machi mwaka 2016, yeye bana na viewers bilioni 1 milioni 272 laki 7 96 540. Hao ndo viewers ambao mpaka sasa hivi mshikaji anakimbiza. Lakini pia Diamond amewakimbiza watu wengi zaidi. Nigeria amewakimbiza, ukienda Congo amewakimbiza, ukienda South Africa amewakimbiza, ukija Kenya ndo kabisa hata kwenye top 10 hii hapa ya subscribers wapo. Yani Niger kote amewakimbiza. So unaweza kuona ni kwa jinsi gani mshikaji anazidi kuwaburuza, kuwaburuta, kuhakikisha kwamba anawaliza na kuwakimbiza bana wasanii wengine. So kuna wakati inaweza ikawa haumpi heshima Diamond heshima ambayo anatakiwa kupewa, lakini ukweli ndio huo, anatakiwa bana apewe heshima kubwa. Of course hata ukizungumzia kwenye mtandao wa Instagram, mshikaji ni kwamba ana followers zaidi ya milioni 18 kwenye mtandao wake wa YouTube. So unaweza ukaona ni kiumbe wa aina gani ambaye kila siku anazidi kufanya makubwa, kila siku anazidi kufuatiliwa. So hiyo ni miongoni mwa kazi ambazo mshikaji amezifanya akiwa na video 1000 kwenye mtandao wake wa YouTube na akiwa na miaka 14 tayari bana amewakimbiza wasanii wote unaowafahamu barani Afrika kwa kuwa na subscribers milioni 10. So una jambo gani la kuweza kushare na Diamond? Niandikie hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.